Dulla Makabila ni noma.
Kabila.
Eh bana, katika ngoma ambazo natamani kuona video zake.
Na nilijua tu.
Eh bana, haujashoot lakini video wewe.
Tumeshoot.
Acha. Ulikuwa mjamzito, ulikuwa sio mjamzito?
Niko hivi hivi.
Bana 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 bana, shughuli itakuwa ni pevu hapo.
Kubwa sana.
Show itakuwa ni kubwa. Eh bana, bonge la pini. Bonge la pini.
Asante sana.
Yaani hivi vitu ni touch fulani hivi ambazo ni original za Tanzania, ni amazing man. Yaani da noma sana. Natamani kuiona hiyo video. Mmepiga uswazi, mmefanya kazi gani?
Tumemix. Tumemix kiukweli, lakini humu ndani kuna vitu ambavyo mtu akiona nimevifanya anasema jamani nani? Ni wewe kwa umefanya hivyo. Yaani kuna vitu vya tofauti sana.
Okay. Okay. Hii pia unaita maturity. Ukomavu.
Ukomavu. Ukuaji.
Ukuaji. Umekuwa.
Umekuwa.
Ina nini behind?
Ukiangalia hata cover lilivyokaa, limekaa lina ujauzito, lina shela, yani ni step, nimetoka step moja kwenda nyingine, hatua kubwa sana.
Yeah.
Unajua ukishaingia kwenye ndoa, ukishakuwa mama, sio yule tena wezi kujihesabia tena kabinti kanini, yani haiwezekani. Umeona, ndio maana tukaita maturity, kwa sababu nimeitoa kipindi ambacho hata mtu akiangalia video anapona, nikija kutoa ujauzito unaonekana.
Yeah.
Umeona, kuna video kama tatu ujauzito unaonekana. Kwa hiyo niko katika ile level ya tofauti, sio tena usichana, ni mama. Yeah.
Okay. Ninavyokujua mimi toka nimekufahamu sijawahi kuona umechukua break ya muziki. Haujawahi. Au unaga sijui coming back sijui nini, come back sijui nini soon, au unaga zile. Na najua unapenda kazi kinoma. Yaani wewe ni mchapa kazi. For that, yani for sure hiyo naijua. So umewaza jinsi ambavyo utakuwa mama sasa hivi, utachukua break na nini na kuumiza kichwa?
Nasikilizaga ushauri wa watu, maoni I mean.
Yeah.
Na mimi ninachoamini katika dunia hatuwezi kufanana kiukweli. Ndio maana tangia mwanzo walivyokuwa wananiambia, hivi unajua wewe mambo ya mimba ninavyowaambia unajua mimi nitafanya festival. Yaani hata kama sitaenda mikoa yote lakini nitafanya. Unajua mimba hivi unajua mimba hutoweza. Na okay, sitoweza lakini nimeweza. Kwa hiyo hata ninavyoambia kuhusu malezi, wakishakuona umevuka kwenye hilo wanaona una anaenda mwisho huyu afu kama katoboa. Sasa malezi ndo utaelewa.
Yeah.
Kuto kulala usiku. Na mama mimi silalagi hata nikiwa sina mtoto.
Yeah.
Silali. Kingine mnachoona sijui ku breastfeed, yani kumnyonyesha sikufanya. Na mimi hiyo ni part ya mama, yani ndo umama. Yani kwamba lazima mtoto ale na wewe ule na maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nitachukua break. Kwa sababu hata kuna sometimes sio kama sichoki, nachokaga. Sometimes naendeshaga hivi gari niko na timu yangu ambayo jamani nimechoka, natamani kama ni nisafiri nini nini nini. Wakianza kukukumbusha hivi unajua kwamba unatakiwa saini mkataba hivi na hivi.
Yeah. Ukiwaza hela tu.
No, haiwezekani.
Mkwanja tu. Yeah.
Ehe. Lakini najua itafikia, sijui kama itafikia kwa sababu kila naona Mungu ananibariki kila kukicha, yani vitu vipya vinakuja, najiona mpya, fursa zinakuja nyingi. Kwa hiyo hiyo break si wazi sana. Na kuhusu swala la kulea, kiukweli siwezi kuweka guarantee kama nitapumzika sijui nini. Nimwombe tu kama alivyonistiri huyu mtoto akiwa tumboni, ndivyo hivyo hivyo atakavyonistiri akiwa duniani. Hata anaelewa kabisa mama ni mchapakazi, yuko hivi na hivi, kwa hata go with the flow.
Umefanya Nandy Festival Songea, ilikuwa balaa kabisa.
Ana Mwanza.
Unaenda kufanya pia Mwanza Jumamosi hii tarehe 6. I hope itakuwa pia balaa kabisa.
Yeah.
Unatembea na madaktari, timu ya madaktari?
Yeah, first of all niko mimi ni balozi wa Assemble Insurance. Wamechukua, yani tuseme wamebeba uhai wangu kipindi hichi.
Yeah.
Wana take care everything. Yani in case nimetoa pale Mwanza, alafu labda nikashikwa na tatizo lolote kubwa ambalo labda hospitali za kule zikashindwa, na wala naamini Mwanza kuna hospitali kubwa kwa mfano Tanzanite Hospital ipo ndani ya nani, ni kuna private jet kabisa, na private ndege ambayo inaweza kanichukua na kunirudisha hapa immediately, na ndani ya ndege kuwa na ndani humo lazima kutaikiwa madokta na kila kitu.
Yeah. Ukaitwa da. Yeah.
Na mimi pale nina Songea kwa mfano, hiyo content haikuonekana kwa sababu kulitokea kidogo fujo fujo.
Yeah.
Kulikuwa kuna ambulance ambayo mimi kabla sijaenda kupanda kwenye jukwaa nilipatiwa matibabu, yani nilichekiwa pressure, nilichekiwa kila kitu. I think hiyo content kwa sababu kwenye stage kule walikuwa wanachukua vitu vingine.
Yeah.
Wakashindwa kuja kuchukua content ya huku. Kwa hiyo lakini nilikuwa na, yani napimwa kila kitu panda. In case inaonekana pressure iko juu au kuna sijui miguu imevimba sana au sijui nini. Wakiniambia usipande nisipande. Yani iko hivyo.
So ulikuwa kama madaktari wangapi hivi backstage?
Wako kama watatu. Watatu. Wasichana wawili na kiume mmoja.
Okay. Na najua wanawake wakiwa wajawazito mara nyingi wanashauriwa sana kufanya mazoezi.
Sana.
So wewe mazoezi yako unafanya sehemu gani, unafanya nini?
Maisha tu haya mazoezi tosha. Lakini akimimba mimba kikawaida kufanya squats, kutembea, jogging tunafanya. Yani mazoezi yote ya mimba nafanya kiukweli.
Okay.
Yote.
Okay. All right. Sawa. Ulivyokuwa kwenye show ya Songea, RAYVANNY alifanya surprise. Na ile pia kufanya surprise kwake imezua gumzo na nini. Kwanza nataka nijue ilikuwaje mpaka RAYVANNY akaja, ni kitu mli arrange, ni wewe ulimcheki, ni yeye alikucheki au ilikuwaje?
Ni mimi nilimcheck. Kwanza RAYVANNY na mume wangu ni marafiki sana.
Okay.
Waga anaendaga sana Next Level Studio, wanafanya kazi zao. Na mimi na mkewe sisi ni marafiki sana.
Hivi kumbe RAYVANNY ameoa eh?
Mkewe ana mama mtoto wake, Faima.
Ah, okay. Okay.
You know, mke wake anasema.
Basi sawa, tukae humo, tuishi humo.
Tuishi humo, yeye na mama mtoto wake.
Ehe. Yeah.
Pia ni rafiki yangu. Kwa hiyo tuna ile ufamilia. Kwa hiyo nilimtania tu nikamwambia, "Ray, kwa nini usije kwenye show?" Akaniambia, akaipotezea. And then tulivyoenda,
Yaani hakukujibu message au?
yani tulikuwa tupo eneo pale Next Level, tulikuwa niko na mume wangu nimempeleka. Tumeenda naye pale, nimemsindikiza na mazungumzo naye.
Yeah.
Then nikamwambia, kwa nini usije NANDY Festival? Akaambia, wewe nawe haya mambo gani tunaongea hivi juu juu, si tutaongea. Kwa hiyo mimi na nikaisema kimasiara.
Yeah.
And then baadaye business akaniambia, I think kitu ulichomwambia Ray kina make sense. Though ukifanya kama surprise ita make sense zaidi. It's unique.
Yeah.
Nikasema basi ongea naye. Akaniambia no, you talk, muongeni. Mimi nitakazia lakini ongea. Kwa hiyo nikampigia tu Ray, unaonaje hivi na hivi na hivi? Akaniambia NANDY, nina show da. Lakini kwa sababu we are friend, I will take my team, nita drive mpaka nije huko. Tukakubaliana na management terms and conditions and then akafika.
Okay. Ni show ambayo alifanya kwa sababu nyinyi ni washikaji bure ama ulimlipa?
This is business. And lazima, ndio maana tukasema tulifuata masharti na vigezo. Yuko kwenye team na team pia unajua amekuja na magari karibia 4 sijui. Yaani kaja na watu 13. Ni watu ambao mimi naweka kwenye Costa wanasafiri wanaenda NANDY Festival. Alikuja na watu 13. I can imagine kila mtu ana ile desturi yake. Ana malinzi, ana huyu hivi, ana huyu hivi, watu 13. Kwa hiyo nikaelewa kweli ile biashara ilikuwa tunaiongea inapaswa iwe hivi.
Okay, kwa hiyo alifanya kwa kulipwa.
Yeah.
Okay. Sawa. Na hakukuambia chochote kwamba kwa sababu labda hayuko WCB, labda kuna vitu ambavyo hawezi kuvifanya, kuna vitu ambavyo hatawezi kuvifanya?
Hatujawahi kuongelea masuala ya WCB kabisa. Mimi nilivyoongea naye nimeongea naye kama yeye kama yeye.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana nikawa nasikiliza pia na wao masharti yao, kama ingekuwa inahusiana labda na WCB tungeweza kufuata au kama tusingeweza kufuata. Lakini ilikuwa very smooth hivyo.
Okay. Ulisikia pia taarifa mitandao inaandika vitu vingi kwamba baada ya yeye kuja kuperform kwenye show yako ameambiwa sio alipe fine na vitu kama hivyo. Ulisikia hizo taarifa?
Nimeona ya.
Yeah, ulizipokeaje?
Vibaya sometimes naona kama nimemkostisha, like nimeshindwa hata kumuuliza. Lakini niliona ameandika kwenye Insta story, mimi ni independent artist, you can book me, you can check my team, akasema hivyo. Kwa hiyo nikapata relief kwamba inawezekana hivi vitu vya mtandao unajua sometimes vinaongelewa vina ukweli.
Yeah. NANDY, wewe ni msanii mkubwa sana sasa hivi Tanzania. Sana. Na kwa muda mrefu umekuwa hapo hapo top tu. Lakini sijawahi kukuona ukitaka kuanzisha lebo, uwe na wasanii wako pia uwasimamie na nyinyi mwe crew, like, you know, ladies gang na nini. Hivyo ni vitu ambavyo wasanii wengi wanavifanya wakifika kwenye level fulani. Wewe hiyo level nadhani ushaifika na pengine ushaivuka. Tumemwona Alikiba ana Kings Music, Diamond ana WCB, RayVanny ana Next Level Music, Harmonize naye ana Konde Gang, watu kwa kibao. Kwa nini Nandy wakati yeye ndo anapeperusha bendera ya taifa?
I'm still learning. Nazidi kujifunza kupitia kwa wenzangu. Uendeshaji wa lebo.
Yeah.
Siko tayari kubeba dhamana ya maisha ya mtu nikamfelisha. Naogopa sana. And the way ninavyochukua ile pressure yangu ya mziki, nawaza nikaongeza tena na pressure. Unajua unapomsimamia mtu huwezi kusema sina kusimamia tu bwana, nyumba yako ikifeli si wewe, sio wewe, ni nyinyi. Kwa changanya yangu na wasanii wangu, yani naona kama bado siko tayari.
Yeah.
Lakini na hizo comment napata na wasanii wapo, naona kabisa ni huyu tukiwekeza hapa anapata hela. Lakini ile pressure ni unajua si wanawake mioyo yetu tunaona kama lakini hicho kitu atakuja kukifanya labda mume wangu.
Wewe huwezi. At all.
Mimi sidhani, sijui kiukweli. Labda tu itokee nitakuja tu kusaidia watu, kwa sababu kama kuna watu wengine hawawezi kufanya video, hawana hela video, hawawezi kuingia studio, hawana connection. Mimi mwepesi sana kumwambia mtu nilifanya hivi nikafanya hivi, pita hapa pita hapa hivi, ni mwepesi sana kusema hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo nitasaidia watu kwa njia hiyo, then waendelee, lakini sio kubeba ile dhamana ya mafanikio ya mtu. Naogopa sana kumfelisha mtu, na siwazi kama nitakufelisha. Naogopa ile pressure kuibeba, yani hiyo bado naogopa sana.
Ambao ni pressure gani hiyo yani?
Unajua kusimamia msanii sio kitu. Unaona kuna mawili. Either upande wa usimamizi ukawa mbovu au ukapata msanii kichwa kibovu.
Yeah.
Hapo. Sometimes sio kila mtu unaweza ukampata kanyoka. Unaweza ukapata msanii talented lakini behavior mbaya. Kwa hiyo yani sasa inakufanya uanze kumshape kufanya hivi maneno huku na huku, sijui unanielewa.
Yeah.
Au huku unaweza ukawa wewe ndio unapambana lakini timu yako nyuma inakuangusha kusimamia msanii. Kwa hiyo unajikuta wewe focus na vitu vyako, sasa unaanza tena, unaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo naangalia vitu vingi kwa sababu mimi mwenyewe na changamoto zangu binafsi za huku kwenye timu. Kumtoa huyu, kumweka huyu, kuweka hivi vitu sawa. Naamini labda nikishaona sasa ile comfortability, nimefikia sehemu fulani niko comfortable, labda ninaweza nikawa na msanii, lakini sio chini yangu mimi, iwe chini ya
Nenga.
Nenga. Ehe. Yeye ndo yeye ndo apokea awe anapanga, kwa sababu ni mzuri sana kwenye management.
Bora unamrushia mawe. Okay. Umeshawahi kuwaza awe meneja wako?
Ni kama manager yangu.
Ni kama meneja wako. Ni kweli kwamba sasa hivi haufanyi kazi na Moko?
Yeah.
Imekuwaje? Ni meneja wako wa siku nyingi sana.
Of course kuna kupishana, kuna inafikia hatua mnapendana lakini mnapendana kwa mbali ili kuepusha vitu vingine ambavyo labda mkiendelea kukaa mnaweza mkafika mbali mkavunjana heshima na vitu kama hivyo. Mimi namkubali hustle zake, tumefanya vitu vingi, tumeshare vitu vingi, lakini sasa behaviors zinaweza zikawa haziendani kwa sisi wote wawili. Kwa hiyo ni bora tuwe mbali marafiki, lakini masuala sensitive ya kazi tusishare.
Kwa sasa hivi meneja wako ni nani? Ukiachia Nenga.
Na sasa hivi sina manager.
Kwa hiyo ndo anachukua simu zako Bwana Nenga.
Na team. Nani? No, na assistants wapo.
Ah, okay.
Yeah.
Ingetokea una lebo alafu ulimchukua msanii au ulichukua wasanii fulani hivi uka invest pesa kwao, tengeneza mavideo, si wapi wapi, leta nani, mweke nani, weka nini, pesa umetumia nyingi sana kwake. Alafu mkataba let's say mlisaini miaka 5, yeye alipofika mwaka wa pili akasema bana sister, mimi hapa naomba niachie ngazi. Ungemdai pesa zako ulizowekeza kwake zote?
Si lazima mpige mahesabu. Kwa sababu unajua ni I can say ni biashara, umeona? Zile ambazo inawezekana zile ambazo labda mimi nimewekeza zimetoka kwangu kwenye uwekezaji wangu. Umeona, si nimekutangulia. Kwa hiyo nimetengeneza pesa, kwa hiyo tunagawana ili tuweze kufika wote. Kwa hiyo inapofikia tu sio kwa ubaya, mtu anaona amefikia tu naye anaweza kujisimamia, lazima kidogo tuangalie, kwa sababu pale kuna mapato ambao nilikuwa tunapata, unapata. Umeona? Tulipofikia hapa ni unataka kuondoka sawa, kwa uzuri sawa, lakini gharama zangu nimerudisha.
Na kama sijarudisha nazirudishaje? Yaani ni maelewano, sio swala la ugomvi au sio swala ni kitu kibaya. Of course watu lazima sometimes mtu utake uwe independent. Kuwa independent ina raha yake na ina shida yake. Kusimamiwa ina raha yake, kuwa independent, kusimamiwa ina raha yake na shida yake kiukweli. Na kuwa msanii unajitegemea pia ina raha yake na ina shida yake. Kwa hiyo ni makubaliano.
Makubaliano. Ukiona kama story za let's say kama wasanii wanataka kutoka WCB, alafu wanatajwa kwenye headlines kwamba WCB wamemtaka msanii fulani alipe kiasi fulani ili ndio aweze kumwachia. Na wewe kama artist, wewe ni mtu mkubwa, ni msanii mkubwa, unawaza nini juu ya hiyo?
Hapa nashindwa kuingia kudig sana. Kwa sababu sijui investment yao ikoje.
Okay.
Picture ya nje ni tofauti na picture ya ndani. Umeona? Kila mtu kuna kujibrand, umeelewa, kuna vitu vingi. Mimi naweza nikaona wewe umevaa hivyo nikakadiria kimimi nikasema hapa Millard hii itakuwa 500,000. Kumbe mwenzangu pensi yako OG.
Eti OG.
Ehe, 800,000.
Pensi yako
Kumbe umevaa zako milioni 3, umeelewa?
Bada bana.
Ehe. Kwa wao ndo wanajua. Kwa hata hizo amount wanazozitamka, I think wao wenyewe wawili na lebo, hiyo lebo msanii na boss wanajua kwamba ni kwa nini nimekwambia bilioni, ni kwa nini nimekwambia milioni 500. Tusijudge, I think tuache watu wamalizane wenyewe.
Okay. Alright. Hiyo ni moja kati ya vitu ukiona mtu sio alikaa Kings Music amechomoka, alikuwa si Konde Gang amechomoka, WCB amechomoka, ni kitu ambacho kinakupa uoga pia na wewe usiweke lebo yako, usifanye lebo yako.
Ndio maana sana najifunza kwa wengine, huwezi laumu lebo wala huwezi mlaumu msanii. Ukitaka sana kuingilia sana utachanganyikiwa. Ndio maana nakwambia tangia mwanzo, sometimes unaweza kupata msanii ukamwekezea akawa msanii ni mieyusho. Au wewe msanii ukawa umenyooka afu ukapata lebo ambayo haikidhi kile unachokihitaji. It's complicated. Kwa hiyo sasa mimi sitaki niwe katika huo mvutano, kwa sababu vitu vingi watu wanajua wenyewe ndani, vikitoka nje either vimbackfire bosi au viwe vibaya kwa msanii. Sasa sitaki nifikie huko mtu amekaa na mweza, unamwona yule nani? Yaani alinichukua akafanya hivi na hivi na hivi na hivi, hivi na hivi na hivi. Kumbe sio, ni hasira tu za msanii. Umeona, labda mimi nimekufanyia mema. Si unajua sometimes wasanii shukrani hatuna. Au labda anaweza akawa anaongea ukweli, hizo fedha